Kwa moyo, kwa roho, na huku kujikagua, natembea katika njia iliyo safi. Waweza kufunga ukawa imani, waweza ukakesha, waweza ukaimba mpaka miguu ikaingia ndani, lakini je, unatembea njia ya msalaba? Je, ni msafi? Je, umesamehe? Kinachotuletea shida, wana wa Mungu, unaomba wewe mwenyewe akikuchinja humu. Wewe omba msamaha, kwa sababu wote hapa asilimia kubwa hata changamoto zetu si za hii, si fanye nini. Wengi imechokolewa na mkono wa tabibu kuharibu mimba mkiwa kwenye shule. Sasa mimba zinadondoka zingine nini, lakini Yesu anakutengeneza bila kukulipa chochote, unazaa tena. Wengine mmerogwa, wengine nini, wengine walitukana, wengine walifanya nini, lakini Yesu ni msamaha na huruma. Unatoka usaa, unatoka nini, sijui nifanyaje. Wengine mnakuja hapa mmeiba. Unaona kwa kijana alikuja hapa anamwambia naona damu kwenye mikono, akainama. Ameeleka kila alipopona kuonekana, kwa sababu umesema ukweli. Mungu ni wa msamaha na huruma. Na wewe kwa kuwa ni mwana wa Mungu unajifunza kwenda kwenye njia hizo, huku ukitafuta baraka kwa jina la Yesu. Kwanza uwe na moyo wa kusamehe. Alafu unapoomba usiombe kwa wasiwasi, kwa kusitasita. Omba kwamba umeshapokea. Yesu alipoenda kumfufua Lazaro, kitabu cha Yohana sura 11, hakuomba, bali alishukuru. Alisema, nakushukuru Baba mfalme wa mbingu na nchi, kwa kuwa unanisikia na najua utazidi kunisikia. Lazaro njoo nje. Alishukuru. Yesu alipoenda kulisha watu 5,000 na 7,000, hakuomba, alimshukuru Baba. Tunahitaji kushukuru, tunapaswa kudumu katika kushukuru, mambo yakiwa magumu au mazuri, changamoto, misukosuko. Usiwe kama mtu wa dini. Mtu wa dini anaomba ategemee kupata chochote, anasali, anaimba, anafanya, ategemee kupata chochote. Mkristo anaomba akijua mimi nimetengeneza njia, nimepewa maswali, nimeandika jibu, sipaswi kujisaisha. Msaishaji ni Yesu. Amepeleka maswali daftari kwa mwalimu. Mwalimu wa walimu ni Yesu, ndiye anayesaisha. Sasa yawezekana kuwa umeandika majibu mazuri, lakini mwalimu wako humwamini. Yawezekana kwamba umetoa kesi yako inaenda vizuri, lakini hakimu haumwamini. Hakimu akipata taarifa pengine atakukata, atakuuma. Muamini Yesu, mshauri wa ajabu. Muamini Yesu, jaji mkuu. Muamini Yesu, mtenda maajabu. Kadri unapomwendea, Biblia inasema kila atakayemwendea Mungu aamini kwamba Mungu yupo, na anapokwenda kumwombea amwamini kwamba anapokea. Marko 11:22 hadi 24. Ni neno dogo tu. Yesu anamwambia Petro, muamini Mungu, na kila mtakaposimama kuomba mkiamini kwamba mmepokea yatakuwa ni yenu. Ukaenda mpaka mstari wa 24. Mstari wa 26 na 27. Mtu asomee usikie. Marko 11:26 27. Tunahitaji kujua tunapokuwa tunamwomba Mungu, tunaomba nini na tumejitengenezaje kwenda kuongea na Mungu. Tunapokwenda kwa Mungu, narudia tena, tunapaswa kujitambua kwamba tunakwenda mbele za Mungu, tunapaswa kwendaje? 11:26 27. Marko tusomee.
11:26. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Wakafika Yerusalemu tena, hata alipokuwa akitembea hekaluni, walimwendea wakuu wa makuhani na waandishi na wazee. 28.
Nilikuwa nakupeleka kwamba mstari wa 26 ukisoma vizuri, urudie tena.
Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni Hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Kuna ambaye ni msafi hapa tulivyo, na mimi nikiwemo na wewe ukiwemo. Kuna msafi jamani, kwamba mimi najiamini. Tena ni Kristo kuhesabu dhambi zako za wiki, za mwezi, na kuhesabia wiki hii tangu imeanza. Jitafakari uliyofanya. Jitafakari wewe mwenyewe. Sasa tunahitaji kujitafakari kwamba kama mimi ninavyoomba kusamehewa, nami nisamehe. Niliwaambia wengi mnashindwa kufunguliwa, mnashindwa kubarikiwa, mnashindwa kufikia malengo. Yaani unataka kufika unafanya hivi kwa sababu hujajioji wewe mwenyewe kwanza. Unaomba Mungu alinde adui zako, alafu unasema kuna habari mtume baba mdogo huwa ananiloga. Sasa unaomba nini tena? Unajua mimi nakufia mjomba. Mjomba anajua tena anakuja nyumbani kwangu. Sasa unaomba nini? Mjomba amekuja ndio, lakini najua nilio nao ni wengi kuliko walio nao yeye. Wanaonipigania mimi ni wengi kuliko walio nao wao. Wanaonilinda mimi ni wengi kuliko walio nao wao. Wanaonihudumia mimi ni wengi kuliko walio nao wao. Sasa wamekuja fine. Kama unavyomwamini Kristo, unavyoamini wewe ujue ni tawi katika mzabibu. Sasa kama ni tawi, kinachopaswa kuhangaika ni shina. Haiwezekani hata siku moja tawi ikalisha mzabibu. Sasa ni hewa tu, ninakuta kwa majani ikalisha mzabibu, lakini mbolea, maji inategemea shina. Shina ni Yesu. Unapokwenda kumwendea Kristo, jitengeneze kwanza, jioji nafsini mwako. Usianguke kama mtu wa dini. Unaweza kuomba, unakumbuka kwenye usingizi, umetoka hapa umeingia kanisani kwako, umeingia hata chumbani kuomba, lakini wakati unaingia chumbani jana jioni ulikutana na Chacha, maneno uliyomwachilia kwenye kinywa chako mpaka ilikuwa mara mbili kuangalia kama ni wewe sio wewe. Baada ya kufika nyumbani umeshaanza kinywa kilichotukana Chacha jioni, baada ya masaa ndio akasema Yesu nakupenda, Yesu unajidanganya. Tunahitaji damu ya Yesu kila wakati kutakasa. Tunahitaji kila wakati. Hakuna aliyekamilika, nimesema. Unasali lakini huku umefunga Mr. Msamehe, Mr. Msamehe. Eti kuna wengine wanasema kwamba mimi ya ulokole naweka chini, tunapambana kwanza. Wewe utapigwa zaidi kuliko yeye. Biblia inasema anayejua sana, anayejua sana ataulizwa sana. Na hukumu ya mtu anayetenda anachokijua ni tofauti asiyejua. Biblia inasema katika Warumi sura ya 14, kila anayejua kutenda haki asitende kwake ni dhambi. Narudia, wahitaji kwanza kusamehe. Mwambie jirani, nimekusamehe. Ukiona akigeuka ujue ndio huyo huyo, mwambie jirani, nimekusamehe. Amegeuka? Eh? Kama hajageuka ujue ni yeye huyo huyo ndiye anayekutesa. Mguse, mwambie jirani. Jirani, nisamehe kwanza, na mimi nimekusamehe kwa sababu leo nataka niombe, niwasiliane na Yesu, nikutane na Yesu, kwa sababu najua siku ya leo ni siku ya mimi na mimi kwenda nyumbani kwa furaha tele. Kwa sababu gani? Kama kuna mlima mbele yako, mlima sio tunapofikiria kwamba mlima ni mlima gani, mlima ni kutokuwa na misamaha. Ndio maana utaona watu wengine hapa anauliza, mbona mimi nishapona? Lakini mtu anapokemea wakati mwingine nimeshangaa natapika. Kuna mtu amemshikilia. Spirit of unforgiveness. Hakuna chakula kizuri cha shetani kama kusamehe. Na kesi zote tulizo nazo zinaanza kusamehe. Kiburi, Majivuno, majigambo ndio chakula cha shetani cha kwanza, uongo. Bwana Yesu asifiwe, amina. Sasa kila kutana naye mpaka shingo ndio imeshakuwa hivi, lakini akaona mimi ni mlokole, si mimi ni nani? Kusamehe, kusengenya, kufanyaje? Hakuna dhambi ndogo kwa Mungu. Kwanza tembea kwa kujiamini. Ukishatembea kwa kujiamini kwamba changamoto niliyo nayo mimi sio wa kwanza, msukosuko nilio nao sio wa kwanza, lakini naamini Kristo hakusema bye bye, alisema nitakuwa nanyi mpaka utimilifu wa dahari. Kwa hiyo changamoto yangu mimi, mwambie Bwana unaijua. Changamoto niliyo nayo Kristo anaijua. Na pia maana katika changamoto yangu mimi nitakuwa naimba wimbo kwamba wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua vyema Bwana.
Wanijua vyema Baba, wanijua Baba, wanijua, niko mbele zako.
Hiyo huo wimbo ukiendelea kuimba utatoa dauti katika moyo. Usimwendee Mungu na dauti. Ndio maana waambia maskini ya Mungu, mnadanganyana na maombi. Usimwendee Mungu kwa kusitasita moyoni mwako. Mwendee Mungu furu. Tuko pamoja? Ni sawasawa na kijana mmoja anataka kuoa binti. Binti akawa amelainika, ameshakubali waoane, lakini jamaa anamfuata, mbona unipi jibu? Subiri basi, subiri. Jamaa sema mimi nataka nitoe mahari nini. Baada ya kama mwezi, jamaa akamwambia, hebu niambie ukweli. Mimi nikasema unajua mimi ni sawa nakupenda, lakini na wavulana wengine watano. Sasa naangalia ni yupi bado ndio niondoke naye. Wewe sema unaambia sasa na wengine kama watano. Sasa bado na wewe uko kwenye orodha hiyo. Na wewe sasa ni mmoja wapo. Jamaa alipoondoka kurudi, alijua hii ni kibaka. Na bahati nzuri akupata neema ya kumnyang'anya simu. Angemnyang'anya simu akaona jina lake, hata ukutana asingemsalimia. Wengine mnatuandika paka, mbwa, mzee wa kodi, mcheza mpira, fumbo, unakuta wamwandika fumbo, mpira fumbo. Ukimuuliza hii simu ya nani? Ni jamaa alikuwa ni mtu wa mafumbo tu, kumbe ni awaraga anaitwa Fumbo. Yeye ameandikwa mpira, mcheza mpira fumbo. Sasa watu wanashangaa, wanasema na wewe bila kujiangalia wewe unaandikwa mzee wa vocha. Sasa tunapokwenda kwa Kristo tunaenda kuolewa. Yeye ndio Bwana wa mabwana. Tunaenda kufunga ndoa mpya ndani ya Yesu. Tunavaa pete ya Roho Mtakatifu. Tunafungishwa ndoa ya milele katika Kristo. Ndio maana tunaingia kubatizwa. Wana wa Mungu, nimerudia. Tunapopeleka shida zetu kwa Bwana, tuwe na imani kuliko unavyoenda kuomba umeme TANESCO, unajua watakupa. Tunapoenda kuomba maji DAWASCO, kwamba uamini wanakupa. Tunapoenda immigration kuomba passport, unapokwenda kule unaambia acha faili, utarudi siku ngapi? Si unajiamini? Basi na wewe kesi yako mbele ya Yesu ni faili. Chochea faili yako kwa maombi, chochea faili yako kwa kumtukuza Mungu, chochea faili yako kwa kumpa sifa Mungu. Mungu atatuma malaika watalisogeza tu. Nami leo nalisogeza, nami leo nalisogeza, nami leo nalisogeza. Ndio wana wa Mungu, tusipangie Mungu muda. Unajiita uzao wa Ibrahimu au kama uzao wa Ibrahimu, kila wakati unanung'unika. Changamoto ya nyumba, sijui biashara, sijui nani, Nani aliyekwambia kuwa na hela nyingi utakufa? Kwamba ukifikisha hizo uondoke. Ndugu zangu, hatujui siku wala saa. Yawezekana Mungu anajua uko bado miaka 100. Mimi anajua niko miaka 5. Huyu anaondoka jioni. Hivi mkiwa mnasubiri basi kaja na siti moja, mko wanne mnafahamiana, kila mtu ana changamoto. Wewe una afya njema, huyu amezidiwa kwenye bilipu, yupi mtasema tangulia aende apate siti? Wewe una afya njema au mwenye bilipu? Basi na wewe subiri. Yawezekana huyu amefanikiwa haraka, anaondoka haraka, au Mungu amemwaisha kufanikiwa kwa sababu anataka alichokipata kimsaidie katika kuhubiri injili yake, akitumie katika kusaidia wengine, kwa kuwa wewe unamwakilisha Mungu. Ni baba wa wasio na baba, ni msaada wanaohitaji msaada. Wewe unatumika kwa mikono yako kumwakilisha Mungu kwa mali zako. Ndio maana Mithali 3 inasema mtumikie Mungu na kumheshimu Mungu kwa mali zako. Jenga moyo wako kumwamini Kristo. Unapokuwa unaomba, unapokuwa unasema, unapokuwa unaongea, hakikisha unachofanya kinatoka moyoni, sio kinywani tu. Ukisoma kitabu cha Yakobo, hebu angalia Yakobo sura ya kwanza. Yakobo sura ya kwanza. Anasema Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Yesu na wa Bwana Yesu Kristo, kwa kabila 12 ya waliotawanyika. Salamu. Napenda hiyo injili. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu kanisa la Mtume Paulo mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Halo? Halo? Unanielewa hiyo somo? Anasema ni bahati mbaya, ni mikosi, ni laana. Anasema ni furaha tupu, wana wa Mungu, mnapoangukia majaribu mbali mbali. Bila majaribu wewe usingekuwa humu. Mwambie wenzako ni kweli. Bila majaribu usingekuwa humu. Majaribu ya Mkristo yanamsogeza karibu na Mungu. Majaribu ya Mkristo yanamfanya atafute Mungu zaidi. Majaribu ya Kristo yanamfanya afunge zaidi, asali zaidi, amwimbie Mungu zaidi, amtukuze Mungu zaidi. Wote wengi hapa, ukiuliza wakina mama Lydia, huyo Mwasifu, wewe mama simama, Mwasifu.